Bihi dhawi sharafu alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad anasema katika hadithi, kullu maradhin dawaun illa almauti walharam, kwamba maradhi yote yana tiba yake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee hayana tiba. Lakini maradhi yote ambayo yapo katika ulimwengu huu, basi maradhi hayo yana tiba yake. Na leo nimekuletea dawa hii inayotibu maradhi ya kisukari. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huu wa sukari, na wengine wanafikia mpaka stage ya kukata miguu, wengine wanakata mikono, wengine wanakata vidole kwa sababu maradhi ya kisukari yameenea katika ulimwengu huu. Inshallah dawa hii inatibu haya maradhi yafuatayo. Kwanza, dawa hii inatibu sukari sugu. Mtu yoyote anayesumbuliwa na tatizo la sukari, inshallah akija kutumia dawa hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lake la maradhi ya kisukari litaondoka. Lakini pia huondosha vidonda vya kisukari. Mtu aliyekuwa na vidonda vya sukari pia inatibu dawa hii, lakini pia inashusha pressure. Watu ambao wanasumbuliwa na pressure, inshallah wakitumia dawa hii pia pressure yao inashuka. Lakini pia hupunguza kulala sana, huongeza nuru ya macho, lakini pia huongeza nguvu mwilini. Inshallah dawa ya kisukari hii ipo, inaongeza nuru ya macho mwilini, inaongeza nguvu mwilini, lakini pia inashusha pressure na inatibu vidonda vya kisukari na inatibu sukari yenyewe inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukihitaji hizi dawa, kama upo Dar es Salaam dawa hizi utazipata, lakini kama upo Zanzibar pia dawa hizi utazipata. Nione kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59, au nipige kwa Airtel ya kawaida 0688 38 22 85. Airtel 0688 38 22 85. Dawa ya kisukari ipo, na ukitumia hizi inshallah kwa uwezo wa Allah utapona maradhi yako ya kisukari. Inshallah wahi mapema, watu ni wengi sana kwa sababu dawa wahitaji ni wengi. Dawa za kisukari zipo muda wote, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp hizo na namba zangu za kawaida. Inshallah tumia dawa hizi, lakini mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.